Tumsifu Yesu Kristo. Kwa vijana wenzangu mapendo. Kwa majina naitwa Placido Yudea Mligo, ni mwanafunzi wa chuo cha kumbukumbu Mwalimu Nyerere, nikichukua shahada usimamizi wa biashara. Mimi ni mnufaikaji wa kongamano la uchumi na soko huria lililoandaliwa na Baraza la Maaskofu kupitia kitengo chao cha idara ya vijana ambalo lilifanyika mwezi wa 10 2019. Nilinufaika mengi sana. Nilibahatika kuhudhuria siku mbili, ambao siku ya kwanza ambayo nilihudhuria mimi kwangu walikuwa wamefundisha dira ya uchumi wa Tanzania au wa nchi yetu. Na siku ya pili ambayo nilihudhuria walikuwa wamefundisha juu ya tehama za kanisa. Kwa upande wa kwanza kabisa, nikianza na siku ya kwanza ambayo nilihudhuria, kwanza nianze kuwashukuru hao waandaaji na ambao waliweza kunichukua parokiani kwangu kutoka parokia ya Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju na kunileta katika viwanja na ukumbi ambao umeandaliwa Baraza la Maaskofu TEC Kurasini kuweza kuhudhuria hilo kongamano. Kwa kweli mimi ni mdau mkubwa sana wa uchumi, napenda sana uchumi, napenda sana kubadilisha maisha yangu. Hasa kitu ambacho nakifikiria sana kubadilisha ni kuendelea kupata hizi elimu dunia ambazo huwa zinaandaliwa na watu. Kwa hiyo nilishukuru sana na kuja nikakuta na vitu vipya sana. Material ambayo niliyapata siku ya kwanza katika dira ya uchumi wa soko letu ulinifanya mimi kuwaza kupata elimu nyingine na kukiwazia kitu kingine kabisa ambacho kinaweza kukawa mabadiliko katika maisha yangu ya kila siku. Dira ya uchumi wa nchi yetu walitufundisha, walisema ni kila mmoja lazima afanye kazi, kila mmoja atoe kodi ili tuweze kufikia malengo na shabaha ya uchumi wa kati kuelekea mwaka 2025 ambalo kila mmoja ni lazima afanye kazi, ndio soko shirikishi. Pia niliweza kupata mengi sana katika semina hiyo na kunitengenezea fikra zingine kusema hata mimi ambaye nikopo sina kazi, kama nilivyojitambulisha awali, mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo katika ile semina ilinipa elimu ambayo mimi naweza nikafanya kitu chochote kile kulisaidia nchi yangu iweze kufika kwenye uchumi tajwa ambao unatajwa na serikali kufika uchumi wa kati. Katika hiyo dira ya uchumi wa nchi yetu pia ulinifanya mimi kufikiria kitu ambacho naweza nikaenda kukifanya kwenye jamii yangu ambayo pia itakuwa ni mchango kuelekea kwenye dira ya uchumi ambao tajwa wa taifa letu. Nikafikiria kuwa hii TEC wametuandalia kitu kizuri, na ili kibaki kuwa kumbukumbu katika akili zetu na katika maisha yetu, kiendelee kuwa kibaki kuwa kumbukumbu, ni lazima kufanya kitu ambacho kama sisi vijana itaacha alama, kwa sababu tulipewa zawadi na baadhi ya maaskofu kupitia idara yao ya vijana, ila pia na mimi lazima nikatoe zawadi kwa watu. Kwa hiyo nikafikiria tuwe na kikundi cha watu, ila katika kufikiria nikasema hichi kikundi hakitakuwepo mapana yake. Yaani nikawaza hichi kikundi tukiweke katika, tukiboreshe katika hali gani? Tukasema hichi kikundi tukiboresha kiwe asasi isiyokuwa ya kiserikali. Nikafikiria ili wazo lilikuwa kichwani, ila pia sikushiriki peke yangu, niliwashirikisha wenzangu. Bahati nzuri wenzangu tukakubaliana, tukafuata taratibu. Bahati nzuri wote tulikuwa tuna hamu, baada tumeshiba ile semina, tukawa tuna hamu kweli kweli kwenda kufanya jambo ambalo sisi katika kupitia wafundishaji walikuwa wanafundisha ushuhuda mbalimbali ambazo zimetoka kwenye semina, na sisi tulipenda tufanye kitu. Kwa baada ya kuwaza na kuwazua, tukafikiria tuwe na taasisi. Hii taasisi tukasema hatutaweza kuifanya peke yetu, ni lazima tuwe watu wengi. Taasisi ya kwako mwenyewe, hata kama umeshibishwa mwenyewe lazima ushirikishe watu. Tukawafuata baba zetu wa kiroho kuomba baraka. Wa kwanza kabisa tulimfuata Father Adolf Minga, mkurugenzi wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, tukampa wazo letu na yeye akatusaidia kwa mawazo mengi. Alisema kama mnataka kukifanya hichi kitu ni lazima muwe na uongozi ambao uko imara, muwe na katiba, ila mambo mengine yaendelee kufanya kazi. Ili kwetu ilikuwa si kitu kigumu sana, kwa sababu kwenda kutengeneza katiba, kwenda kutengeneza uongozi, na sisi ushauku tunayo, na moyo tunao, na nia tunao, na uwezo tunao. Tulienda tukakaa siku tatu, tukatengeneza uongozi ambao uko imara wa watu watano, ambao sisi tulikuwa kama waanzilishi. Ila pia katika uongozi wa watu watano tukatafuta jina la kikundi chetu liitwaje, ambalo hili jina halitakuwa limebezi sehemu moja, kwa sababu semina tuliofundishwa si eti tukajinufaisha kwa sababu sisi ni Wakatoliki peke yetu, tukajinufaishe kama sisi vijana wa Katoliki. Hapana, lazima ikadili na jamii za watu. Kwa katika jamii za watu kasema Tukapendekeza jina, wakasema liwe tuite jina letu la taasisi yetu au kikundi chetu kiitwe Eagle Eyes Foundation. Ndio jina ambalo kwenye katiba sisi tuliweza kulijumuisha. Ila pia katika hivyo vitu wakasema kwa nini tumelipa jina Eagle? Tulilipa Eagle kwa sababu historia ya mnyama mwenyewe na historia anavoruka na kutua.
Wakati ananipa wazo wa kuanzisha taasisi nililipokea vizuri kutokana na nikiangalia hali halisi ya katika jamii yetu inayotuzunguka ni kwamba serikali haiwezi kuajiri kila mtu. Kwa vijana inabidi tujikwamue katika kutoka katika hali ya chini kwa kufanya juhudi, aidha kufanya biashara ama kufanya kazi, alimradi pia tupate kuchangia pato la taifa, katika taifa letu ili tuweze kufikia katika ule uchumi wa kati. Tulianzisha kwa dhumuni na malengo matatu ikiwemo kufanya matendo ya huruma ambapo tuliweza kutembelea watoto yatima katika kijiji cha Furaha kilichopo Dar es Salaam maeneo ya Mbweni. Pia tumeweza kufanya ujasiriamali kwa kuwafundisha wa vijana wenzetu na hata wazazi wetu majumbani namna gani wanaweza wakajikwamua katika uchumi wao kila siku na kuchangia pato la taifa, ambapo tuliweza kuwafundisha vitu vingi ikiwemo namna ya kutengeneza yogurt kama inavyoonekana hapa. Yogurt hii tunaitengeneza sisi wenyewe na haina lebo yoyote kutokana na vile ambavyo sisi wenyewe hali tulionayo. Pia tumeweza kutengeneza asali kama hizi. Asali na lebo ambapo tunaweza kuchangia lebo na mtu ambaye ana kiwanda kikubwa cha unga, kwa tumeshare naye kwenye lebo, ila asali ni ya kwetu sisi. Pia tuliweza kuwafundisha watu namna ya kutengeneza vikapu ambapo tunatafuta raw material sehemu tofauti tofauti, tunawafundisha namna ya kutengeneza vikapu, kutengeneza vikoi, sabuni na hata sanitizer. Jambo hilo tulilipanga kulifanya katika huu mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini baada ya kupigwa na janga la ugonjwa wa corona tulishindwa kuonana na watu face to face ili tuweze kufanya darasa hilo la ujasiriamali, ila tulifanikiwa kufanya kwa sehemu ambapo tulijaribu kutanua wigo upana wa kufikiri kwetu, ambapo tukalifanya kwa mtandao wa njia za social media. Tulifanya kwa kutumia magrupu ya WhatsApp ambapo tulikuwa tunakutanisha watu tofauti tofauti na hata walimu nje ya sisi taasisi yetu. Tunachukua walimu kutoka nje wenye uzoefu na waliobobea zaidi, tunaungana kwa pamoja ili kuwafundisha wa vijana wenzetu na Watanzania wenzetu kiujumla. Pia tumeweza kufanya matukio ya ushauri na saa kwa vijana, ambapo katika sambamba na hili tumeweza kutembelea mikoa mingi nje ya Dar es Salaam. Tulitembelea Kibiti, Iringa, Mbeya, Morogoro. Tuliweza kuonana na mkurugenzi wa vijana Padri Adolf, ambapo aliweza kutusaidia namna ya kufika hiyo mikoa ili kuongea na vijana. Na tulipofika katika mikoa tuliweza kuongea na vijana kwa kukutana nao hivi mitaani. Pia tuliweza kugusa katika mashule ikiwemo shule sekondari Kibiti, Iringa Girls na shule ya Tabora Boys. Tumeweza kutengeneza channel nzuri kule na wanakuwa wanahitaji siku nyingine tuweze kurudi.
Kwa jina naitwa Salma Limbano, ni member wa Eagles Eye Foundation. Mimi niliungana na taasisi baada ya kuwa nilitafutwa na rafiki yangu mmojawapo wa founders, ambapo niliona ni jambo zuri kwa sababu ilikuwa tumelenga kusaidia jamii kwa kiasi fulani na Tanzania nzima kiujumla. Kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali ambazo tumeziface kwenye kufanya malengo yetu. Mojawapo ni usajili, kwa sababu taasisi yetu imelenga kufika maeneo mengi Tanzania kwa wigo mpana. Kwa kuwa hatujasajiliwa kitaifa, hii inakuwa ni changamoto, tunakuwa tunaishia kwenye ngazi za mikoa, lakini taifa zima linashindwa kufika. Alafu pia kuna changamoto ya usafiri kama ulivyoelezewa na aliyepita, tumekuwa tumeenda katika mikoa mbalimbali, Morogoro, tumeenda Iringa, tumeenda Kibiti, tumeenda Bukoba, lakini kunakuwa na changamoto ya usafiri kwa sababu kila muda tunapokuwa tunasafiri tunategemea ile fedha ya nauli itoke kwa mkurugenzi wa taifa. Hivyo kama tungepata usafiri ingetusaidia zaidi kwa sababu tunategemea turudi tena. Kuongea nao mara moja tu haitatosha, ili kuweka kile kitu ikae katika akili yao wale vijana tunaoongea nao tunahitaji turudi tena. Kwa hiyo usafiri inakuwa ni changamoto. Na pia kuna changamoto ya Kuna changamoto ya vifaa. Tumepata ofisi, tunashukuru sana. Mkurugenzi ametupatia ofisi ipo Upanga, lakini changamoto tunayoipata hapo ni vifaa. Kuna vifaa kama ambavyo vingetumika kwa stationery, kuna photocopying machine, kuna printer na vifaa vingine ambavyo vinahitajika kwa ajili ya stationery kama projector nyingine. Yani katika kufanya maongezi na wanafunzi tungevihitaji, hivyo vinakuwa ni changamoto bila hivyo. Kwa hiyo tungeomba mtusaidie katika hilo. Pia kuna changamoto nyingine ambayo ni mtaji. Mtaji umekuwa changamoto kwa sababu miradi yetu mingi inashindwa kudumu kwa muda mrefu kutokana na upungufu wa fedha za kujiendeleza. Kama ilivyoelezewa, tumekuwa na biashara mbalimbali za kijasiriamali, tumekuwa tukitengeneza yogurt, tunatengeneza asali, vikapu, lakini inafika mahali bidhaa zinavyoisha tunashindwa kuziendeleza na kuzitanua zifike kwa maeneo mbalimbali mengi hapa Tanzania kwa sababu ya kushindwa kupata fedha zinazotosha. Kwa hiyo mtaji pia ni tatizo. Kama tungeweza kuongezewa fedha za kuendeleza biashara, basi tungeweza kufanya miradi yetu idumu kwa wakati mrefu. Lakini pia tunawashukuru sana kwa muda wenu, tumeweza kufika mbali katika hili. Elimu mliokuwa mmeitoa juu ya ujasiriamali ndio iliyotufikisha hapa.
Kwa majina ninaitwa Clemens Joseph. Mimi ni memba wa Eagle Eye Foundation, na kutokana na yote ambayo yamezungumzika, mimi nitazungumzia kuhusu faida mojawapo ambayo tuliipata kwenye semina ambayo iliandaliwa na TEC, hususan siku ya pili ambapo ilizungumzika kuhusu tehama za kanisa. Tunashukuru sana kwa kile darasa ambayo tulipata kuhusu tehama za kanisa, na baada ya kutoka siku ile tulienda kukaa tukafikiria sisi kama taasisi tunaweza tukafanyaje ili tuweze kufikisha, tutoe elimu kwa jamii kwa namna gani na kwa njia ipi, je, kwa kutembea au kwa kufanya nini? Lakini tukaja pia na njia nyingine ambayo tunaweza tulisema kwamba tuanzishe media ambayo inaitwa, tumeshaianzisha tayari, inaitwa St. Pio Media, ambapo mle tunatuma masomo mbalimbali. Tunaweza tukamtembelea padri tukamwomba kwamba tufanye naye kipindi chochote kile ambacho kinahusu kanisa. Kuna watu binafsi ambao labda tunaweza tukafanya nao vipindi kwa ajili ya kuhusu uchumi, kutoa elimu kwa ajili masomo mbalimbali, labda kuwatia watu moyo. Kwa mfano kuna masomo labda ya malezi kwa watoto. Ndio channel yetu au media yetu ambayo inajihusisha na hilo. Kwa hiyo tuliona kwamba tusiachie tu TEC kujihusisha na hii swala la media kutoa taarifa kwenye jamii zetu. Tumeona kwamba na sisi kama taasisi ya Eagle Eye Foundation tuanzishe hichi kitu ambacho kinaweza kikatoa elimu kwa mapana zaidi, kwa sababu tutakapokuwa tunaisaidia TEC kufikisha ujumbe kwa njia mbalimbali, hata sisi kama sisi kwa magrupu ya WhatsApp na hiyo media inaweza kusaidia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo pia tunatoa shukrani kwa ajili ya hilo ambalo tumelifanya. Baada ya ile semina, kwa sababu semina ilikuwa inahusia kama mtoa semina alivyosimama siku hiyo anatoa alielezea media zote ambazo zipo chini ya kanisa, lakini baada ya kuzitembea zile media tukaona pia zina watu wachache sana ambao wametembelea zile media. Na pia changamoto iliyopo ni kwamba sisi kama sisi tuliona kwamba inaweza ikatoa mchango mkubwa sana, na tuliona kabisa kwamba ina manufaa katika jamii. Kama nilivyosema, tusiachie tu TEC. Tuliona kwamba media kama media, kuna Radio Maria, kuna Tumaini, kuna zipo nyingi sana, lakini kuna watu ambao hawatembelei zile media. Kwa hiyo hata kwa njia sisi, kwa ile media ambayo tuliazimia kwenda kuianzisha, tuliona kabisa itasaidia kwa asilimia kubwa. Maana sio sisi hatukuangalia kwamba tunaenda kibiashara, tunaangalia kwamba tunasaidiaje jamii kufikisha ujumbe wa neno la Mungu, kuwatia watu moyo, ikiwezekana hata kiuchumi, kwa sababu kama media ya TEC inajihusisha na masuala tu ya kiroho na baadhi ya mengine, lakini sisi tuliona kwamba tufanye kwa mapana zaidi, kwa mchanganyiko mwingine, kwa sababu pia tuliona kama media ya kanisa ina, kama nilivyosema kwamba ina watu wachache, lakini pia tunaisaidia hii media kufikia yale malengo ambayo tunatakiwa tufanye. Hili wazo tumegenerate kutoka kwenye semina, limezaliwa baada ya hii semina. Nikiwa kama mimi, baada ya kuwaza, nilipowashirikisha wenzangu, walilipokea kwa mikono miwili na wakaona kabisa linafaa kwa asilimia kubwa, na itasaidia pia kuendesha hata shughuli zetu ambazo tunazifanya za Eagle Eye Foundation kufika mbali kupitia hii media ambayo tunaenda kuianzisha au ambayo tumeianzisha kwa sasa hivi.
Na ukitembelea inaitwa St. Pio Media, kuna vitu vizuri ambavyo tumevituma huko, utajipatia na kuviona. Hii media tumefungua kwa upande wa YouTube channel, ambayo hiyo YouTube channel inaitwa kama nilivyosema kwamba St. Pio Media. Lakini tuna malengo mapana ya kuendelea kuipanua kwamba hata kwenye upande wa Instagram, Facebook, huko kote tuna malengo kwamba tutafika ili tuweze kutoa vitu vizuri zaidi ambavyo mtu akienda kutembelea hawezi kujuta kwamba kwa nini nimetembelea ukurasa. Sasa hivi mpaka sasa hivi na miezi 7, tulifungua mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kwa sasa hivi ina subscriber wengi tu ambao wako zaidi ya 200 wanaweza kafika. Kwa hiyo ina maendeleo mazuri na ina impact yake nzuri kabisa. Changamoto ambazo tulizonazo sana sana ni vifaa. Kwa mfano kuna kompyuta, kuna kamera, vifaa ambavyo tunavitumia ni loko sana, lakini japokuwa inatulazimu muda mwingine tuende kwa watu ambao wana vifaa vizuri kwenda kukodi kama vifaa na kufanya hiyo kazi. Kwa changamoto kubwa ndio hiyo, ni vifaa vya kuiendeleza hiyo channel. Cha kuwashauri vijana ambao wananisikiliza ni kwamba wazo lolote, kwa mfano kwa wale hususan waliohudhuria semina au wanaohudhuria semina mbalimbali, au hata pale wewe ulipokaa kama kijana, yani hicho unachokiwaza kinaweza ikawa ni mojawapo ya pointi ambayo unaweza kaanzia maisha yako au kuanzisha kitu na ukafika mahala fulani, na sio kwamba mtu aje kushika hicho ulichonacho katika ufahamu wako. Kina thamani kubwa sana na kina msaada mkubwa sana katika jamii.
Kwanza kuwashukuru waandaaji wa semina. Napenda sana kuhudhuria matamasha mengi, ila naamini kuwa tamasha lililohudhuria Baraza la Maaskofu TEC kupitia kurugenzi ya vijana ilitufunza kitu, ndio ilitupa moyo kupitia yule dada aliyetoa ushuhuda Merisiana Limo alivyosema, yeye anafanya biashara ndogo ndogo lakini kwake zinamuingizia kipato. Lakini na sisi ikatupa wazo kusema kumbe hata sisi vijana tunaweza. Kama sisi vijana tunaweza, kwa nini tusifanye hichi kitu? Basi akasema kwa kijana yoyote ukitoka hapa sitategemea kusema unaenda kuchukua vyeti kwenda kuomba ajira sehemu fulani. Na mimi nikopo na wazo hilo la kusema mimi napenda sana kuajiriwa. Nilikuwa napenda sana kazi za uprocure, napenda sana. Nikasema kwa nikitoka hapa lazima niende bandarini kuomba ajira. Lakini nilipotoka kwenye semina nikasema baada ya kutoa ushuhuda, dada ana masters lakini amejiajiri na anapata fedha nyingi za kuendesha maisha yake na anasaidia jamii pia. Nikasema sasa na mimi lazima niwe mfano, nitatafuta watu ambao watakuwa na wazo kama langu, nikiwashirikisha watakubali. Namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya askofu kufunga semina pale, tunatoka nje nikabatia kukutana na kaka Clemens. Kaka Clemens pale pale nikaanza kumpa wazo, kumdodosa dodosa, umejifunzaje semina? Akatoa naye ushuhuda wake aliojifunza kutoka kwenye semina. Nikaona kumbe wazo lake na langu linafahamiana. Ila pia na alikuishia hapo, tukabadilishana namba za simu kwa sababu tulikuwa tunatokea parokia moja lakini hatuna mazoea ya kuongea, kuzungumza, lakini ile semina pia ilitutengeneza ile chain ya urafiki.
Naitwa Padri Adolfo Bernard Minga, mratibu wa vijana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Vijana hawa wengi bado wako shuleni, lakini pamoja na kuwa shuleni wanafanya mambo makubwa kuibadilisha jamii. Hawa vijana baada ya kuhudhuria hiyo semina waliona ni jambo msingi kuja kumshirikisha mkurugenzi pale walipofikia. Kwanza nawapongeza, pili nawapa waendelee na hilo jambo, Mungu aendelee kuwapa nguvu. Baraza la Maaskofu daima huwa linafurahi linapoona vijana wa namna hii, na wadau wote ambao wako tayari kuwasaidia vijana kama hawa wanalisaidia kanisa, kanisa linaloendelea kusafiri. Tunaomba wote wenye mapenzi mema na hasa wale ambao wanawapenda vijana na wanaoipenda jamii waendelee kuwasaidia vijana, na hasa katika malengo yao, ili vijana badala ya kuzurura wafanye kazi kama sera ya serikali ya sasa, hapa kazi tu. Nawapongeza sana vijana na nawapa nguvu, na baada pia ya kuwashirikisha wanabaraza hapa hilo wazo walifurahi sana, na akaomba kwa namna yoyote ile kama kuna nguvu kazi inayoweza kuwasaidia hawa vijana wasaidie ili wafanye kazi ya Mungu. Na ni vijana ambao wana kundi la WhatsApp, wana vijana wenzao zaidi ya 250. Sasa vijana 250 tukiweza kuwapata kwa namna hiyo na tukawasaidia, tuwe na uhakika kanisa letu tunaweza tukalijenga na likaendelea kuwa kanisa la vijana wenye nguvu, ambao ujana lazima uwe Unaendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Na washukuru wadau wote hasa ambao mliitisha semina hii, ambao mlifanya vijana zaidi ya 400 waweze kuhudhuria. Hawa ni vijana ambao wamerudi kushukuru kwa kile walichokipata na kile wanachokifanya, wanaendeleza utume ule ule wa yule aliyewasaidia vijana. Naomba kama anaweza awasaidie zaidi ili wadumishe miradi yao hiyo, waendelee kuwa wabunifu na wabuni zaidi ili walijenge kanisa la Tanzania na kanisa la ulimwengu. Asante sana.